Mimi kwa majina naitwa Josiah Itira Machumi. Kwa mgodi huu uliofunguliwa umetupa fursa moja ya kupata biashara mbalimbali, uchimbaji, kufanya biashara wa hoteli, mgahawa na pia uuzaji wa vinywaji na mambo mengine mbalimbali tunayofanya pale kama vibarua na wanaofanya biashara. Na kwa vile vile pia mimi hapa nina fursa moja ya kupata wateja ambao wanaokuja pale kufanya biashara na kazi nyingine mbalimbali za uchimbaji, wanakuja kunichangia katika vyumba upande wa guest. Sisi tunashukuru serikali kuja kuzindua mradi huu, ni moja ya kutangaza soko la biashara katika eneo letu, na pia tutapata fursa ya wageni kuingia na kufanya biashara.
Ningependa uniambie kwa majina unaitwa nani na uniambie uwepo wa mgodi huu katika kijiji cha Kaburabura, pengine unasaidiaje jamii ya hapa au umekuwa ni kero kwa wananchi?
Mgodi kwa majina mimi naitwa Wilson Tundulilo. Mgodi unafaisha wananchi maadamu watu wanaposhuka, si kama mimi kama boda nachukua napeleka, tayari mgodi ulishaniingizia kipato. Usingekuwepo huu mgodi nisingepata mtu wa kumpeleka pale mgodini. Kwa hiyo moja kwa moja huu mgodi mimi unaingizia nini? Wananchi wanapata kipato kupitia huu mgodi. Kuna watoto au kuna watu baadhi wanaojisikia kwenda kutafuta riziki yao, bado wanaenda huko wanapata nini? Wanapata riziki yao kwa kupitia huo mgodi. Maana usingekuwepo huo mgodi na penyewe bado wasingekuwa wanafanyaje? Wasingekuwa wanapata hiyo riziki. Kwa hiyo riziki ni changamoto ya kuingiza kipato kwetu sisi hapa.
Majina naitwa Adelina Lugumbika, ni mkazi wa Kaburabura. Kuwepo kwa mgodi huu kunatusaidia pia, kuna vijana wamepata ajira pale, wanajiajiri, wameajiriwa pale kupitia mgodi. Kwa hiyo ule mgodi unatusaidia hata sisi tunapata mahitaji kupitia wale vijana waliojiajiri pale, wanapokuja kununua huku bidhaa wanaongeza nini pato la kijiji cha Kaburabura. Kwa hiyo tunanufaika kupitia hivyo. Mgodi unatufaidisha kwa mahitaji hayo, unaongeza uchumi, wanakuja kununua dawa. Mimi ni mfanyabiashara, nauza duka la dawa pale. Wanapougua wanakuja kutibiwa pale kwangu. Pia kuna hoteli wanakuja kununua pale chakula, wanakula, tunapata faida kupitia hivyo.
Kwa majina naitwa Lawrence Mshangi, mkazi wa Kaburabura. Huu mgodi wa Kaburabura sisi tunafaidika nao.
Kwa vipi?
Peleka pale samaki tunauza, peleka pale ndizi wananchi tunauza. Faida tunazozifahamu ndizo tunapeleka pale biashara tunauza. Naona.
Kwa majina naitwa Masara Charles Katumbati. Kazi tunazoshughulika nazo uchimbaji mdogo mdogo na uzalishaji, baadaye vijana wa eneo la kijiji cha Kaburabura wananufaika na mradi wa kikundi. Mpaka sasa kikundi kimeajiri wafanyakazi ya 40 wanaonufaika na jamii ya kijiji. Pia kinasaidia jamii michango mbalimbali katika eneo la kijiji uliopo mgodi huu.